Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania. Karibu katika mwongozo wa kujifunza Biblia kwa siku hii ya leo. Tuwe sote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki pendwa. Jina langu Habi Machilumshana. Karibu sana katika robo hii ya pili inayosema vidokezo, tamathali za semi na ishara. Tupo katika somo la 10 linalosema tuliofikiwa na miisho. Katika lesoni yetu hii, hawa ambao tunao hapa wanatoka katika nyumba ya uchapishaji ya Ufunuo. Tunaye mchungaji Robert Tuvako pamoja na mchungaji Musa Mika. Na hivyo basi tunapokwenda kuanza kipindi chetu siku hii ya leo, ningependa nikukaribishe mchungaji Robert Tuvako utufungulie kipindi chetu hiki kwa ombi. Karibu sana.
Nakushukuru mwenyekiti, tuombe. Bwana wetu na muumba wetu, Mungu wetu na Mwokozi, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusifu kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni upendo, wewe ni mkarimu, umetukirimia baraka zisizoelezeka, na ndiyo maana tuko hapa tukiwa hai, tukiwa na afya na kulitukuza jina lako. Tunakukaribisha katika kipindi hiki na kwa namna ya pekee utuongoze kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tupate kutambua nyakati tulizomo kwazo na yale yatupasayo kutenda. Tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen. Na msikilizaji, mwenyekiti wa siku hii ya leo, jina langu Habi Machilumshana, na tunapokwenda kuanza mjadala wetu, nipende kumkaribisha mchungaji Musa Mika aweze kuturejesha katika somo lililopita, yani juma lililopita, ambapo hapo tupate kuona kwamba tulipata kitu gani katika kipindi kilichopita. Karibu sana mchungaji Musa Mika.
Asante, asante mwenyekiti. Nafurahi tena kukutana na mtazamaji.
Mm.
Najua tumekuwa na majuma mawili matatu ya mikutano ya net event, da net event.
Yeah. Naam.
Mm.
Lakini basi tuna katika somo la juma lililopita ambalo lilikuwa somo la 9, tulitazama kichwa kinachosema katika Zaburi sehemu ya pili.
Mm-hmm. Mm.
Tulikuwa na Zaburi 4 ambazo tulikuwa tunazitazama. Zaburi za somo la nyuma yake zilikuwa zimejenga zaidi kutazama mawazo ya watu wanaoishi katika siku za mwisho.
Ndio.
Lakini hili la juma lililopita lilielekeza mawazo yetu kwa Mungu zaidi.
Mm-hmm. Yeah.
Zaburi ya 46 ilikuwa inatukumbusha kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada ambao kwa kweli uko
Ndio.
Mm.
tayari kwa ajili yetu wakati wote ule.
Mm-hmm.
Mhm.
Zaburi ya 47 ilikuwa inatukumbusha kwamba Mungu ambaye ndiye mfalme wetu ndiye mfalme wa ulimwengu wote pia.
Amina.
Kwa hiyo hiyo inafanya tushangilie na kufurahia kwa sababu ya aina ya Mungu tunayemwabudu.
Mm-hmm.
Zaburi ya 75 ilikuwa inatukumbusha kwamba Mungu ndiye mwamuzi, na tofauti na waamuzi wengine wote, yeye ni mwamuzi wa haki na anarejesha tena haki katika mahala pake.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Na Zaburi ya mwisho mwenyekiti ilikuwa 67, ilikuwa inatuonyesha kwamba Mungu ndiye baraka kwetu.
Mm.
Ilikuwa ni sala ya baraka ambayo utadhani imefanana na zile baraka za kikuhani.
Mm-hmm.
Niliangalia baadhi ya maneno yaliyotumika, tubariki na kutuangazia.
Mm-hmm.
Anasema tubariki na kutuangazia uso wako.
Mm-hmm.
Kikumbuka ile sala ya kikuhani ya Haruni,
Mm.
Mm.
Bwana wabariki na Bwana waangazie, Bwana wainulie uso wake, Bwana waangazie uso wake na kuwapa amani.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ni zaburi, utaona kwamba zote zilielekeza zaidi si kwa fikra za binadamu bali juu ya Mungu na sifa zake ambazo kwa kweli ni baraka na zinafanya tufurahie kumwabudu.
Mm-hmm. Asante sana mchungaji kwa maelezo hayo, na nikushukuru kwa kuturejeza angalau tupate picha ya kile kilichofanyika katika juma lililopita. Na katika juma hili sasa, mchungaji Tuvako, tungependa tufahamu kwamba unazungumzia nini kuhusiana na hii miisho.
Mm-hmm.
Ni ipi? Tufahamu katika somo hili.
Nakushukuru mwenyekiti.
Mimi pia niungane na Mchungaji Mika kumshukuru Mungu kwa kurejea tena katika mwongozo wa kujifunza Biblia, lakini pia kwa namna ya pekee kurejea na mwenyekiti Abi ambaye nadhani tuliwahi kufanya naye mara moja au hivi kabla, lakini ni baraka kuwa nawe leo.
Ndio. Ndio. Kama mara moja tu hivi. Amina, amina.
Naam, katika hili la miisho, kulingana na swali lako mwenyekiti, jibu lake ninaliona moja kwa moja katika fungu letu la kukariri.
Okay.
Sikulikariri vizuri pia leo. Na hapo nadhani kumekuwa na mambo mengi, lakini ni Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya za 11 na 12 ambalo linasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
Tatizo nini? Ndio.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Kuanzia hapo tu kwenye hiyo aya au hizo aya mbili za fungu letu la kukariri la juma hili, unaanza kupata ujumbe unaoshtua kidogo kwamba somo limeitwa tuliofikiwa na miisho. Ipi?
Ndio.
Miisho hii au miisho ya zamani? Sasa lakini fungu linatuambia miisho ya zamani.
Ndio.
Kwa nini zamani leo? Ni kwa sababu juma hili tunachokwenda kujifunza ni kutokana na mafundisho tunayopewa kwenye maandiko matakatifu yaliyotokea zamani, ili leo tunapoelekea miisho yetu ya wakati wetu tujihadhari, kama alivyomalizia kwenye fungu la pili, tunapodhani tumesimama tusije tukaanguka. Sasa kwa ufupi, somo letu litagusia mambo kama manne au sehemu kubwa nne hivi, ambazo zitakuwa, ya kwanza inazungumzia juu ya uumbaji.
Ndio.
Tutaelekezwa namna ambavyo kulingana na kisa cha Mwanzo 1 na uumbaji ulivyofanywa na Mungu, yeye huyu ndiye anayesimama kama anayeanzisha. Kwa namna hiyo, kwa lugha ile ambayo pia anataja katika Ufunuo, ndiye Alfa na Omega. Aliyeanzisha ndiye mwenye uwezo pia wa kumaliza, na hivyo tunaliona hilo katika.
Ndio.
Lakini la pili tutakaloliona ni hoja au kisa cha gharika. Tutakiangalia jinsi gani kilikuja wakati wake na kinatufundisha nini katika miisho yetu. Lakini la tatu tutakaloliona juu ya Sodoma na Gomora na kile ambacho mafundisho ya tukio lile yanatuhusu katika wakati wetu. Lakini mwisho tutashuhudia jinsi ambavyo hata kupitia katika kitabu cha Danieli hukumu inaujia ulimwengu kama ambavyo ilitabiriwa. Hivyo yeye Kristo ndiye kiini, kwa maana ni lazima awe ni msingi katika lengo la miisho yetu, na juhudi zetu zote za kiunabii zinalenga kujifunza kile Kristo anataka sisi tujifunze.
Ndio.
Yeah.
Nikushukuru sana kwa maelezo hayo. Na sasa nirudi kwako Mchungaji Mika. Na kwa sababu tunaona mwanakondoo yupo, na mwanakondoo anaonekanaje sasa kuwa na hasira wakati wa ujio wake kwa mara ya pili? Hapa inakuwaje? Karibu mchungaji.
Asante. Nadhani somo letu limeelekeza katika Ufunuo sura ya 6.
Naam.
Na naomba kwa idhini yako nisome aya chache pale, aya ya 12 mpaka 17.
Mm-hmm.
Anasema, nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake
Yeah. Mm.
utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mti na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo?
Mm.
Alafu anasema kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mwenyekiti, kama ambavyo aya inazungumza, tuko kwenye sura inayozungumzia juu ya vile vitasa.
Mm. Mm.
Mm.
Kwamba kwenye Ufunuo 5 Yohana aliona kitabu kimeshikwa na inaonekana kilikuwa na siri ya pekee, bila shaka Injili, bila shaka siri ya wokovu,
Yeah.
Mm.
lakini kimefungwa kwa mihuri 7 na sasa hakukuonekana wa kukifungua.
Mm. Mhm.
Mhm.
Hasa alipokuwa anaonekana kukata tamaa, akatiwa moyo na mmoja wa wale waliokuwa pale, akimwambia, usio na wasiwasi, yupo simba wa kabila la Yuda,
Ndio.
Mm.
naye ameshinda na ana sifa ya kukifungua.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo sura ya 6 inamwonyesha anafungua sasa ile mihuri kama ilivyotajwa.
Mm.
Ndio.
Tulisema tunaziita lakiri, tunaziita
Lakiri. Lakiri.
lakiri.
Imetiwa lakiri kwa namna ile ambayo ukifungua lazima uyeyushe au bandue.
Mhm.
Yeah.
Bila shaka hiyo huwa ni kitu cha kawaida kama mnahitaji kuhifadhi dokumenti
Yeah.
Okay.
ambazo ni nyeti na ungependa kuthibitisha.
Mm.
Nafikiria juu ya, sio lazima ifungwe hivyo, lakini hata mitihani
Yeah.
Mm.
Yeah.
huwezi kuja tu kwenye mtihani labda wa kidato cha 4 ukaja tu ukachomoa tu kwenye bahasha.
Mm.
Mm.
Yeah.
Unaweza kuwa na mashaka kwamba huenda ilitolewa na kuna watu wamefanya.
Ndio,
Mm.
Lakini basi akafungua.
mitihani za namna hiyo.
Katika kwa Ufunuo hii imeeleza kutokea juu
Mm.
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 alipofungua muhuri wa kwanza. Utaona mwanzoni pale anazungumza juu ya kanisa la Efeso, anazungumzia vipindi hivi ya kanisa mpaka mwisho.
Mm.
Mm.
Lakini kwa ajili ya somo letu niende tu pale kwenye aya tunayoisoma.
Mhm.
Ndio.
Amesema ni muhuri wa 6.
Mhm.
Mhm.
Nilifurahishwa na maneno aliyotumia kwamba alipofungua palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi ukawa kama damu.
Mm. Ndio.
Alinikumbusha kile ambacho historia inabainisha.
Mm.
Najua Yesu akizungumza juu ya ishara za wakati wa mwisho alitaja pia juu ya ishara zitakazotokea,
Mm.
Mm.
Ndio.
hizi za jua kutiwa giza,
Mhm.
Yeah.
mwezi
Yeah.
Mm.
kuwa damu kama hivyo,
Yeah.
Mm.
Yeah.
na nyota kudondoka.
Mm.
Yeah.
Na historia inatueleza kwamba mwaka 1755
Ndio.
Mm.
kulikuwa na tetemeko kubwa sana.
Mhm.
Mhm.
Tetemeko nadhani linatambulika zaidi kama lile la Lisbon, kubwa kubwa
Mm.
Mm.
lililotetemesha nchi mpaka kila mmoja akajua hii sasa si kawaida.
Mm.
Ndio.
Lakini mwaka 80, miaka 25 baadaye, kulikuwa na giza nene
Mm. Mhm.
Mhm.
Mm.
nene. Wanasema majira ya saa 5 asubuhi yaligeuka tena ikawa kama jioni, giza kabisa ile.
Kama usiku kabisa.
Yaani zaidi ya kupatwa kwa mwezi kwa jua.
Mm.
Ulihitaji mwanga kukusaidia kusoma.
Mm.
Mm.
Na anasema nyakati za usiku wake mwezi na ukaingia katika ishara ile ya kuwa na hali ya kuwa na wekundu kama ambavyo umesema, au kushindwa kutoa au kuwa kama damu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo inakumbusha bila shaka zile zikiwa zinaashiria kwamba kama Yesu alivyotabiri ule mwisho unakaribia.
Mm. Mhm.
Ndio.
Lakini aya tunayoisoma yenyewe inasema pale mwisho kwenye aya ya 17 kwamba kwa maana siku iliyo kuu na ya hasira yao imekuja.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo inaonekana kwamba anazungumza juu ya matukio yanayotokea
Mhm.
Mhm.
wakati huu ambapo Yesu sasa ni kama niseme anakuja
Mhm.
Ndio.
au anakaribia kuja.
Mhm.
Maelezo yaliyotolewa ni kwamba visiwa vilikuwa vinakimbia.
Mhm.
Nasema mbingu zikaondolewa kama ukurasa.
Mhm.
Anasema fungu la 16, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha chini ya miamba.
Chini ya miamba, katika pango na chini.
Alafu wanasema ni nani atakayetuokoa na hasira ya mwana kondoo?
Mm.
Mm.
Imenipa kitu cha pekee.
Mwanakondoo ana hasira sana.
Angekuwa simba, chui,
Simba ningeelewa.
Mm.
hao.
Mm.
Ningeelewa sana. Kitu kinachofurahisha ni kwamba nimeona mara kadhaa Mungu anapozungumza juu ya waovu kukabiliana na adhabu ya au kukabiliana na hatia ya yale walioyafanya, haleti simba.
Mm. Ndio.
Haleti simba. Najua hata
Mm.
Analeta yeah.
Yerusalemu ikishuka,
Mm.
mwanakondoo hataonekana.
Mhm.
Hataonekana Yesu labda ana upanga au ana nini hivi anataka kumaliza.
Mm.
Na ni kwa sababu uwepo wa mwana kondoo unachozungumza ni kwamba ujanja wa kuweza kustahimili hii siku ulifungwa katika siri ya kile alichofanya mwana kondoo.
Mm. Mm.
Amina.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapotazama, kinachowasuta ni kwamba tulikuwa na nafasi
Mm. Mm.
Mm.
ya kuokolewa, na siri ya kuokolewa ni yule
Mhm.
Mm.
Mm.
mwana kondoo, lakini hatukuitumia.
Mm.
Na utaona hata mwelezaji wa mwongozo wetu anasema hawa watu hawaonekani kusema hey, hatuelewi kinachokuja.
Mm.
Inaonekana wanaelewa, ila ni kwamba sasa wanaona hawawezi kukistahimili.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Kwa sababu kabla ya pale injili ilihubiriwa, ilihubiriwa, ilihubiriwa.
Mm. Mhm.
Mm.
Na baada ya kuwa injili ilihubiriwa, kama wangekuwa tayari
Ndio.
Mm.
Mhm.
wameipokea, wasingeingia kwenye shida hii ambayo inawakabili sasa.
Mm.
Mm.
Lakini kwa sababu hawakukubali, walichagua kutokupokea,
Mm.
Ndio.
wanaishia kuwa katika nyakati ambapo sasa wanatamani kitokee kitu cha kuwafunika.
Mhm.
Mhm.
Unajua Mathayo katika somo la leo ni kwamba Yesu amekuwa akizungumza juu ya nyakati za mwisho, lakini akitumia matukio fulani yaliyotokea katika Agano la Kale.
Mm.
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 Na naomba na mimi kabla ya kuhitimisha kutoa wazo hilo nisome Mathayo 24.
Mhm.
Mathayo 24, mwenyekiti, ni inafahamika sana kwa Yesu kuzungumza juu ya ishara za kurudi kwake na mwisho wa dunia.
Mhm.
Ndio.
Sasa nisome kwa haraka kidogo aya 36 anasema hivi: walakini habari za siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja.
Mm. Mm.
Anasema ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Mhm.
Na maelezo mengine yanaendelea pale.
Mhm.
Wakati wa Nuhu najua tutalijadili,
Mhm.
Mm.
lakini kuna watu inaonekana walishtukizwa
Mhm.
Mhm. Ndio.
na wasiwasi, walikuwa wajenzi, ila hawakujua.
Mm.
Mm.
Mungu hakuwaambia ni tarehe fulani ndio nitamaliza hii kitu.
Mm.
Mhm.
Wakashtukizwa. Wakati wa kuja kwa Yesu, kuna watu ambao watakuwa wanajua kwamba Yesu anakuja,
Mm.
Ndio.
Mm.
lakini hawakuchagua kujiandaa kwa
Mm.
Mm.
kuja kwa Yesu kutawashtua.
Mm.
Mm.
Na kwa sababu ya ile hatia inayowasumbua, ndio maana wanaona mwana kondoo anakuja na hasira.
Mm.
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 Ujumbe labda tunaoupata
Mm.
Mm.
kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana
Mhm.
Mwana wa Adamu yuaja.
wa Adamu yuaja.
Haya, hayo ni mambo ya hasira sasa.
Mm.
Lakini basi kila kitu kimewekwa wazi.
Mm.
Nakuja kwako Mchungaji Tuvako.
Naam.
Juma hili tumeona uinjilisti ukifanyika katika Agano la Kale.
Mm. Mhm.
Na huu uinjilisti mkubwa umetajwaje katika somo la juma hili?
Mm. Mhm.
Karibu tupatie maelekezo.
Nakushukuru sana kwa swali zuri, na mnyororo wetu uko katika namna unaungana vizuri sana.
Mm.
Mchungaji amezungumzia juu ya hasira ya mwana kondoo, kwa kweli ambayo inachochewa na viumbe wake.
Ndio. Mhm.
Na inaturejesha kwenye lile neno ambalo tulijifunza kwenye miongo, kwenye masomo yetu ya robo zilizopita juu ya tendo geni la Mungu.
Mm.
Na kwa sasa unaponiulizia juu ya uinjilisti, si Siendi mbali na hilo kwa sababu zifuatazo.
Ndio. Ndio.
Swala la gharika na huduma hata ya kuokoa watu wakati wa Nuhu linasababisha kisa cha gharika kutajwa kwenye Agano Jipya sio chini ya mara 4.
Mm. Ndio.
Kwa kweli inatajwa katika vitabu vitatu: Mathayo ambayo aya ambayo mchungaji ameisoma, mchungaji Mika ameisoma hivi punde, sura ya 24 hiyo, Luka sura ya 6, Luka sura ya 17 na Petro wa pili sura ya 2.
Mm. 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 Ndio.
Lakini kitu gani hasa kilichotokea hadi kusababisha kuhitajike uinjilisti wa namna hiyo?
Mm. Mhm.
Mwanzo sura ya 6 ndipo ambapo tunapata ile picha ambapo anasema ikawa wanadamu, aya ya kwanza hadi ya 8 niisome mwenyekiti kwa ufupi. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao wanadamu, ni aya ya kwanza hiyo.
Mm.
Aya ya pili inasema wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Mm. Mm.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Mm.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili, ambaye ilikuwa ni jina, neno lingine linalomaanisha maana yake ni majitu.
Okay.
Wanefili wale walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za watu au za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Mhm.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Aya ya 6 anasema Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya.
Mm.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Yeah.
Mambo yafuatayo, mwenyekiti, yanaonekana kwa ufupi yanayoonesha huduma muhimu ambayo Nuhu aliifanya.
Mm.
Mazingira yalikuwa mabaya. Ukisoma kwa undani zaidi, mjumbe wa Mungu mwandishi Ellen White anapoelezea katika kitabu kifahamikacho kama Wazee na Manabii, anazungumza kwa undani sana mazingira haya ambapo wana wa Mungu yani waliokuwa watiifu, waliokuwa katika mpango upelekanao na masharti ya Mungu, wakaamua kujichukulia wake kutoka kwa wana wa wanadamu, mabinti wa wanadamu, ikimaanisha wale ambao hawakuwa katika mpango wa Mungu.
Mm. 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 Mm.
Mazingira haya ni sahihi kulingana na nyuma kidogo, sura ya 4 ya Mwanzo, tunapoona mwanzo wa kugawanyika kwa watu kama familia ya Kaini na familia ya watu waliotoka katika Seti mwana wa Adamu, yani wale ambao kwa kweli walikuwa wameendana na matashi ya Mungu kama Habili aliyeuawa na Kaini.
Mhm. Mm. Mm. Okay. Kind.
Hivyo mgawanyiko huo wa mitazamo ulianza pale ambapo Kaini alijitenga na mitazamo yake.
Mm.
Na hivyo kukawa na hao wana wanaoitwa kwenye maandiko wana au mabinti na wana wa wanadamu.
Mm.
Hakuna malaika fulani hivi kama ambavyo imewahi kusikika walioshuka kutoka labda katika lile kundi la walioanguka, wale malaika waliotupwa na Lucifer.
Ndio. Mm.
Hiyo haipo katika muktadha wa neno la Mungu kwamba waliingia katika uzao wa kibinadamu. Hapana, ni wanadamu, kundi la wanaoamini juu ya kanuni za Mungu, kundi la wasioamini
Mm. Mambo.
maagizo ya Mungu.
Mm.
Kwa ufupi, Nuhu anaonekana akifanya shuhuda kwa miaka 120.
Mm.
Anafanya uinjilisti, kuhubiri na kuwaonya wanadamu dhidi ya uovu ambao unatokana na huu mchanganyiko.
Mm. Okay.
Mchanganyiko ambapo watu waliokuwa wanajua hata mipaka ya namna ya kuishi katika utii wao kwa Mungu ilivunjwa. Walifika hatua, kwa neno la Kiswahili tunaweza kusema maridhiano au namna fulani ya kupatana na uovu. Lugha ya kigeni kuna neno kucompromise, compromising. Kufika hatua kabisa ya kushusha viwango vya kile Bwana alichosema. Na hivyo wamefikia uovu kiasi ambacho unajua maandiko yanatumia neno lile katika aya ya 3, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Na nilipenda hii Kiswahili Union Version, hii tafsiri ya Union inatumia roho kwa herufi kubwa ikiashiria Roho Mtakatifu. Hataendelea kung'ang'ana kurejesha hawa watu katika kanuni za Mungu. Kuna ukomo. Sasa nimalizie kwa hilo kwa kuangalia yafuatayo. Kwanza, kumekuwa na hoja ambazo zimekuwepo hata katika mazingira yetu, zinatajwa katika mwongozo wetu katika ukurasa huu wa 124. Kumekuwepo na hoja za jaribu kusukuma wazo kwamba gharika haikuwa jambo halisi, ni kisa tu, hadithi ya kubuniwa. Kwamba kwa lugha ya kigeni wanasema ni myth, ni kisasili, kitu fulani ambacho kimetengenezwa ili tu kutengeneza fundisho au kwa namna fulani kama mapokeo. La, unapoanza hivyo kama ilivyo dhahiri kwanza Mwanzo sura ya 1 hadi ya 11 ilivyo msingi wa mambo ya awali ambayo Mungu aliyaweka katika historia ya sayari hii. Hilo linatufundisha ya kwamba Mungu alileta gharika. Na hiyo hoja ni potovu, inapinga kile ambacho historia takatifu imekiweka. Lakini katika hilo pia tunajifunza pia ya kwamba kabla Mungu hajafanya kitendo cha kuangamiza, anaandaa watu, anaonya, anatoa rehema, anatoa nafasi ya kutafakari njia zao, kutupa nafasi kutafakari njia zetu. Na mahali pengine, mwenyekiti, ninapomalizia hili nakumbuka mwanazuoni mmoja wa maandiko anapendekeza ya kwamba hata kama walikuwa milioni ngapi za watu waliokuwepo wakati wa Nuhu, wangeamua wote wote kuisikiliza sauti ya Nuhu, isingekuwa shida, Mungu asingeleta gharika. Tungekuwa na kisa kingine leo.
Okay.
Lakini vinginevyo, kama wangeamua kwamba wanaingia kwenye safina, kukubali ule wito wa Nuhu, bado hata kama safina moja isingetosha, zingetengenezwa zingine. Yaani Mungu angekuwa na njia ya kutosha ya kuwaokoa watu walioamua kumfuata. Naam, tunaelewa kwamba sivyo ilivyokuwa. Nuhu tu na wanae na wake zao. Hivyo wale watu 8 peke yao ndio wanaonekana kuokolewa. Neno moja katika ukurasa 124 linasomeka hivi ya kwamba kwa sasa jambo hili ni jema kwamba sehemu nyingi za dunia zinaitikia sana ujumbe uliopo kwa wakati wetu, ujumbe wa malaika watatu, kuwafikia watu kiuinjilisti. Anasema kiuinjilisti, kuhubiri ujumbe wetu wa pekee wa masalio unaonekana kuwa wenye ufanisi, nasema kwa kushangaza katika maeneo mengi, na wengi wanatokea kumjua Bwana. Hivyo inakuwa ni kazi muhimu ya kufanya wakati wetu, ya kufanya watu wajue ya kwamba hadi wakati huo tunayo kazi ya kuandaa watu kwa ajili ya tukio la mwisho. Mungu anataka kuokoa, lakini pia hukumu ipo.
Hakika. Mtazamaji na msikilizaji, tupate mapumziko mafupi, na mara baada ya mapumziko hayo tutarejea na mwongozo wa kujifunza Biblia.
Na sasa mtazamaji, karibu tena tuendelee na mwongozo wa kujifunza Biblia, na moja kwa moja basi bila kupoteza wakati ninakuja kwako Mchungaji Musa Mika. Bwana Mungu anaonekana akishughulika na watu katika Sodoma na Gomora. Na hivyo basi kwa hilo hilo ambalo tumeona akishughulika nalo, kipindi hiki linatufundisha nini juu ya namna ambavyo Mungu anashughulika na watu wake hata leo?
Ezekiel 16
Mm-hmm.
aya ya 46, neno la Mungu linasema, na umbu lako mkubwa ni Samaria, akae mkono wako wa kushoto, yeye na binti zake, na umbu lako mdogo akae mkono wako wa kuume ni Sodoma na binti zake.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini hukuenda katika njia zao, wala hukutenda sawasawa na machukizo yao.
Mm-hmm. Ndio.
Lakini kana kwamba hilo ni jambo dogo sana, ulikuwa umeharibika kuliko wao katika njia zako zote. Sasa unaweza ukasoma zaidi hapo.
Mm.
Kisa cha Sodoma kinanirudisha tena kujiuliza kwa nini Lutu alichagua kwenda Sodoma. Ibrahimu alimpa nafasi ya kuchagua.
Ndio.
Akatazama bonde zuri,
Mm.
Ndio.
lina rutuba, lina mazingira mazuri, mazingira ya kiuchumi,
Mm.
Mhm.
na akachagua kwenda pale. Mwelezaji mmoja anasema Sodoma walifanya uzalishaji wakapata na ziada. Na ukipata ziada ambayo kiukweli matumizi yote ni kama yameisha, uombe Mungu akusaidie uelekeze kwake, vinginevyo unaweza ukaelekea kwingine.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo anasa, namna ya kutumia muda wao ule ukawapeleka Sodoma, wakaenda mbali mbali sana. Na ingawa kwa Nuhu changamoto haikuwa anasa, ilikuwa ni kukosa imani.
Mm.
Kwa Sodoma changamoto ilikuwa ni uovu.
Mm.
Mhm.
Uovu wao ulikuwa umezidi.
Kithiri. Mm.
Ngoja nisome Yuda kidogo, mwenyekiti.
Mm.
Ndio.
Biblia inatumia maneno nitaanzia haya 5. Anasema tena, napenda kuwakumbusha japokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Mm. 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 Mm.
Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Mm.
Sasa hapa anahitaja Sodoma,
Mm-hmm.
na Sodoma inafahamika zaidi, labda picha tunayoipata ni jinsi wale wageni wa Lutu ambao walionekana kama ni watu wa jinsia ya mee,
Mm-hmm.
lakini watu wa Sodoma walitaka kufanya mahusiano na wao ya kimwili.
Mm.
Na hata Lutu akaingia kwenye jaribu gumu zaidi, akasema niwatolee mabinti zangu,
Mm-hmm. Mm.
lakini wao walisema tunawataka hao.
Mm.
Na hiyo inaonyesha kwa picha kwamba walikuwa wameenda mbali zaidi, yani sio hata niseme ni zaidi ya wanyama.
Kukithiri katika uovu.
Uovu wao ulienda mbali.
Mm.
Na hapa anasema Mungu ambaye hakuwahurumia malaika walioasi na hata Sodoma aliadhibu, bila shaka akitaka kutukumbusha kwamba vivyo hivyo atashughulika na jamii ya watu wa siku za mwisho.
Mm. Mm.
Naelewa Petro amezungumza hili vizuri. Naweza kusoma haya moja alafu nitasoma Warumi.
Mm.
Petro wa pili, nisome fungu la 4 tu na la 5 hivi, 2 fungu la 4.
Mm.
Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu Wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine saba hapo alipoileta gharika juu ya ulimwengu wasiomcha Mungu. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya Sodoma na akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Mm.
Sasa ili nielezee vizuri, nisome Warumi 1 kidogo alafu nitahitimisha.
Mm.
Warumi 1, mwenyekiti, mtu akipata muda akasoma mwenyewe fungu la 18 ile mpaka 32 ataelewa.
Yeah.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani
Uweza wa.
uweza wake wa milele wa uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Mm.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakajinena kuwa wenye hekima, wakapumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kuwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu na ya ndege na ya kadhalika.
Mm.
Alafu anasema, na kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu anayehimidiwa milele. Anasema Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao, wakafanya ya Sodoma.
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
Fundisho ni Sodoma.
Mm.
Sodoma ilizama katika uovu sana.
Mm.
Mungu aliwaadhibu.
Yeah.
Mhm.
Pale kwenye nani amesema aliwaadhibu kwa moto wa milele, lakini Petro amesema walikuwa majivu,
Mm. Mm.
Mm.
waliteketezwa kwa moto kabisa.
Mm.
Mm.
Na kama kuna kitu tunajifunza kimojawapo ni kwamba kumbe uovu unaadhibiwa.
Mm.
Ndiyo.
Yaani hatuwezi kufanya uovu tukasema Mungu amekuwa mpole, yani ataufunika tu, muda utafika.
Kabisa.
Utafika ambapo atauadhibu. Lakini tunajifunza nini kwa Sodoma leo?
Mm.
Kama vile tumeendelea zaidi,
Kwamba tumewazidi.
na hisi ninavyoona,
Maana ya Sodoma ni kama vile ndiyo
yani
yanatawala dunia.
siku hizi tu hata inashinikizwa
Yeah.
Mm.
hadharani kwamba lazima mkubali.
Mm.
Mm.
Siku hizi tu sijui kama Sodoma watu walikuwa wanafika mahali pa kusema wao waliumbwa, ingawa ni mwanaume lakini anaonekana aliumbwa kuwa mwanamke.
Mm.
Mm.
Sisi tumeenda mbali sana, tumetengeneza na sababu za kulinda
Mm.
Mm.
aina hii ya uovu.
Mm.
Ndiyo.
Ni rahisi mtu kukuambia kwamba mimi nafanya hivi si kwa sababu napenda, bali hivi ndivyo nilivyoumbwa.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo anasahau kwamba mwizi naye atasema aliumbwa hivyo, na yule mwingine atasema hivyo.
Mm. Mm.
Lakini inatupatia fundisho kwamba uovu hatimaye utaadhibiwa.
Mm.
Na unaona kila anapoizungumzia anasema malaika, Mungu hakuwasaza, alishughulika nao.
Mm. Mm.
Mm.
Wakati wa Nuhu Mungu alishughulika nao.
Mm.
Mm.
Sodoma Mungu alishughulika nayo.
Mm.
Mm.
Nadhani labda niishie hapo. Hoja ni kwamba
Mm.
Mm.
Mungu katika kisa hiki mwandishi aliamua kuleta swala ujumbe wa Nathani kwa Daudi. Daudi alikuwa ameingia kwenye uovu lakini amejisahau kabisa.
Mm.
Mungu akamtuma Nathani akamwelezea kama anaelezea mtu mwingine.
Mm. Mhm.
Daudi akapata ghadhabu kwa mtu huyo auawe mara moja.
Mm.
Nathani akageuza, ni wewe. Aliposema ni yeye, ndio Daudi akageuka akamkimbilia Mungu.
Akatulia. Mm.
Na kitu kizuri mwongozo unasema baada ya kugeuka na kumlilia Mungu, sauti ya Nabii Nathani ikasema Mungu amekusamehe.
Mm. Mm.
Mhm.
Kwa hiyo ni kama vile mwongozo unasema Inawezekana kabisa tumekumbwa na mazingira yale yale, yaani uovu umo na sisi tunashiriki, lakini tunaona zaidi maovu ya wengine.
Mm. Mhm.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akasema angetamani Nathani atokee
Mm.
Mm.
aufunue, alafu aseme lakini ni wewe,
Mhm.
Mm.
ili tumlilie Mungu. Na habari njema ni kwamba kungali na wakati bado,
Mm.
Mm.
tukimlilia tutasikia neno la msamaha kutoka kwa Mungu. Vinginevyo, kama ilivyokuwa kwa Sodoma na Gomora,
Mm.
Mm.
tutakabiliana na ghadhabu ya Bwana.
Mm.
Hakika.
Mm.
Nikushukuru sana mchungaji.
Mm.
Nirudi kwako mchungaji Tuvako.
Naam.
Swala la mjadala kati ya Mungu na Ibrahimu linatufundisha nini juu ya namna ambavyo Mungu anaonekana kupitia kwa manabii ananena na sisi pamoja na watu wake hata leo?
Mm. Mhm. Nakushukuru mwenyekiti kwa swali zuri.
Mm.
Naona inatuongoza hii habari na swali hasa uliloliuliza katika muktadha huu ambao Mchungaji Mika amemaliza kuzungumzia hivi punde, lakini katika mtazamo tofauti kidogo.
Mm. Mhm.
Hapa ni mjadala kati ya, of course, Mungu anapokuja kuzungumza juu ya Sodoma anakuja kwa Ibrahim, na hatuwezi kuepuka kusoma Mwanzo 18, Mwanzo sura ya 18, na mjadala ule unapofanyika kwa kweli upo kwenye kuanzia aya ya 17 hadi ya 32.
Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Ninaona mambo yafuatayo. Ninaona kwanza huu upande ambao tusemee kabisa muktadha wa Sodoma, na kisha tutauona huu muktadha wa Ibrahim na Mungu.
Mm.
Ilikuwa kasi kiasi gani tangu Lutu alipochagua kwenda Sodoma,
Mm.
yani upande ule wa Sodoma, na sasa yuko Sodoma, hadi wakati ambapo Bwana Mungu ameona uovu huu umekithiri na hawezi kuvumilia, lazima ashuke.
Ndio. Mm. Ndio.
Sijui, lakini nadhani si muda mrefu sana, kwa sababu ya kufikia kiwango hicho tangu Lutu aende upande ule, tangu wapatane na Ibrahim kwamba ukienda huku mimi nitaenda huku, ukienda huku mimi nitaenda huku.
Mm. Ndio.
Inanipa fikra hivi.
Mm.
Unajua mwenyekiti, labda hata mchungaji Mika, tangu tumeanza kuona kuibuka kwa tabia za Sodoma katika viwango vya kimataifa, yaani kwa lengo la kushinikiza kama tunavyoizungumzia leo, naona sio muda mrefu, yaani hiyo nguvu ambayo imekuja kwa kasi ajabu.
Mm. Mm. Ndio.
Hivi majuzi tulikuwa tunatafakari juu ya jinsia ambavyo katika mazingira yale ya wale wengine kule imeshabadilika namna ya kuorodhesha.
Mm.
Maana huku unaweza kusema mme, mke, umemaliza, ambayo ndio ya kibiblia, ndio ukweli wenyewe.
Mhm. Ndio.
Wao sasa ni orodha 8, 10, sijui ngapi, maana kutakuwa na waliohamisha jinsia wenye sasa hata wengine hatuwezi kutafsiri, maana two spirits ni kitu gani?
Mm. Mm. Mm.
Hivi vyote ambavyo ni usodoma halisi katika miisho hii.
Mm. Mhm.
Ndipo uje sasa kwenye sura ya 18 Bwana anapokwenda Sodoma, uone kilivyokaa katika mjadala huu.
Mm.
Anaposema kwenye aya ya 17 anasema Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Mm.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim haki yake.
Mm.
Anasema Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Mm.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahim alikuwa akale akisimama mbele za Bwana. Sasa wale watu ni wale watatu ambao wamemjia Ibrahim.
Mm. Ndio.
Ibrahim kwa ile roho njema Bwana aliyotengeneza ndani yake, ukarimu wake uliokuwa wa pekee, amewakaribisha na wamekula, wanaondoka.
Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Wametoa baraka mpaka za ahadi za mtoto.
Ndio.
Lakini sasa Bwana anasema kuna zaidi ya hiki.
Mm.
Huyu mtu ambaye anasimama, nimeona nimemwahidi mpaka baraka hizi za kuwa taifa kubwa, ninamjua, ninampa siri zangu.
Mhm.
Ninadhani mwongozo wetu unadokeza mambo kadhaa kwa uchache tu.
Mm.
Inadokeza jinsi ambavyo Mungu ana, katika Amosi ile sura ya 3 aya 7 anasema, hakika Bwana Mungu hafanyi neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Mm. Mm.
Ninaona msingi wa pekee katika uhusiano baina ya Mungu na mtumishi wake.
Mm.
Na ninachojifunza hapa ambacho ninadhani tunamtia moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji kukiona anaposoma hii sura ya 18 ni Ibrahimu anayetambua kwamba hazungumzi tu na malaika, anazungumza na Mungu.
Mm. Mm.
Inapendeza jinsi ambavyo Ibrahimu anazungumza na Mwenyezi Mungu na anafika mpaka 10.
Mm.
Anapofika 10 inaonekana ni namba ndogo, lakini katika mazingira hayo Bwana anasema sitaangamiza.
Mm.
Mwenyekiti, nimalizie kwa kulitazama hili katika ukurasa 126. Ninapomuona Mungu anabaki na Ibrahimu, halafu wale malaika wawili wanaondoka.
Mm. Mm.
Na maelezo pale anasema Mungu anapobaki na Ibrahimu na wale malaika wale wakienda katika mji huo muovu ili kuwaita wale watakaotii onyo lao.
Mm.
Mtu hawezi kujizuia kuwaza juu ya malaika wa kinabii wanaofanya kazi hiyo hiyo katika siku hizi za mwisho, wakiwaita wale watu wa Mungu waishio Babeli watoke humo.
Mm.
Kama ilivyo Ufunuo sura ya 14 ile aya 6 hadi 12, Ufunuo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 4.
Mm. Mm.
Onyo la mwisho linapotolewa, Mungu anajadiliana na Ibrahimu juu ya kile kinachokaribia kutokea, na kwa hiari anakubali kujibu maswali ya mzee huyo. Na namalizia kwa kuliona hivyo kwamba Ibrahimu anasimama kati ya watu na Mungu akimbembeleza Mungu.
Mm. Mm.
Si kwamba anamfundisha Mungu la kufanya.
Mm. Mhm.
Hiyo rehema ni tabia ambayo kwanza yeye mwenyewe ameitoa kwa Mungu, lakini Mungu anampa fursa ya kuitendea, kuipractice, kuiishi.
Ndio. Mm.
Na sijui ni mara ngapi tunasimama kwa niaba ya watu wengine ili kuwatetea na kuwaombea rehema.
Hapo. Mhm.
Sijui, lakini naiona hiyo ikinigusa sana.
Inakuwa kama changamoto sasa.
Yeah.
Basi Mchungaji Mika, tuendelee mbele. Mambo ndio yanazidi kuwa mazuri na muda nao ndio unazidi kuyoyoma. Danieli ametajwa akionyesha mazingira ya hukumu ya mwisho, na tunajifunza nini juu ya hoja ya siri zetu zitakapoletwa siku hiyo hukumuni? Tunajifunza nini hapa?
Asante mwenyekiti. Kwanza nikubali alichomaliza nacho pasta, ni changamoto yetu kubwa.
Mm. Mm.
Ni mara chache sana tunatumia muda kuomba kwa ajili ya wale ambao tunadhani
Mm.
wanastahili wameenda mbali, tunasihi ili rehema za Mungu ziwarudishe.
Okay.
Silika yetu mara nyingi ni tunataka tuone haki ile. Tulikuwa na mwongozo hapo, ulikuwa unasema upendo na haki,
Naam, naam, ule nao
Mm.
kwamba ukiona unapeleka haki bila
ulikuwa mwongozo.
Mm.
upendo, kwanza hiyo sio haki.
Mm. Mhm.
Hiyo sio haki, itakuwa labda sio niseme ni ukatili. Pastor alikuwa na neno zuri alikuwa anatumia. Danieli sura ya 7 nisome, kuna aya nyingi zimetolewa lakini nitaisoma kidogo alafu nifanye maelezo mwenyekiti.
Mm.
Aya ya 9 ya Danieli 7 anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto na gurudumu zake moto uwakao. Inakaa kimahakama mahakama.
Kabisa.
Kaa kimahakama. Mto kama moto ukapita ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Mm.
Fungu la 11, nikatazama wakati huo kwa sababu ya sauti yake Sauti ya yale maneno ya makubwa iliyoyasema ile pembe, asema, nilitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa ateketezwe kwa moto.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao.
Mm.
Nataka niruke kidogo, sitakuwa nimeacha hayo maelezo, lakini nisome aya 22.
Ndio.
Aya 22 anasema, hata akaja huyo mzee wa siku na watakatifu wake aliye juu akapewa hukumu, na majira yakawadia, watakatifu wa umiliki ufalme.
Mhm.
Aya ya 26, 26,
Lakini hukumu
lakini hukumu
itawekwa.
itawekwa nao watamwondolea mamlaka yake kuipoteza na kuiangamiza hata milele.
All right.
Mwenyekiti, Danieli 7 ni yule unaweza kusema ni pacha wa Danieli 2.
Mm.
Yeah.
Mm.
Inaeleza juu ya kuibuka kwa zile falme, na ni kama vile karibu tunapoanzia pale inamzungumza pia huyu pembe ndogo
Mm.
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 ametajwa, ambaye alifanya vituko akalitukana hata jina la Mungu.
Mm.
Aling'oa pembe zingine, akajaribu kubadili majira na sheria, akaenda kinyume na Bwana, na hatimaye Daniel anasema anahukumiwa.
Mm.
Na kiukweli hukumu inaendelea mbinguni, lakini lugha iliyotumika hapa ni hukumu ya upelelezi.
Mm. Mm.
Mhm.
Hivi karibuni, na si hivi karibuni tu, katika mahakama zetu tunaona
Mm.
Ndio.
si jambo la ajabu mtu kupelekwa mahakamani, hakimu akaitisha,
Mm.
Mhm.
Mm.
basi wale washtaki wakasema upelelezi unaendelea.
Mhm.
Upelelezi unaendelea. Na kwa hiyo na ni kwa sababu mwisho wa yote hakimu hazui kwamba anafanya maamuzi kwa kufikiria tu,
Mm.
Mhm.
anaangalia kwa ushahidi uliotolewa, madai yametolewa, ushahidi umetolewa, anapima uzito wa ushahidi, kisha anafanya uamuzi.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Na uamuzi ni kwamba ama umeshindwa kuthibitisha na au umethibitisha bila kuwa na shaka yoyote kwamba kile kitu kilichokuwa kinatamkwa ni cha kweli na kimekuwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hapa Danieli 7 anaonyesha kwamba saa inafika ambapo Mungu hata viti vinawekwa na hukumu inafanyika. Hoja ni kwamba ni nani walioshughulika kuweka rekodi ambazo zitafanya kazi ya hukumu.
Mhm.
Mm.
Malaika wamefanya.
Mhm.
Malaika wamefanya kazi nzuri, na labda kwa sababu ya muda
Mm.
Mhm.
Mm.
niseme vitu viwili vitatu tu. Kimoja,
Mm.
Mm.
katika swala hili linaloonyeshwa hapa, inaonyesha kabisa kwamba kila mtu ataletwa hukumuni na hukumu atakayotendewa itakuwa ya haki
Mm. Yeah. Amina.
Mm.
kulingana na alivyotenda.
Mm.
Mm.
Biblia imesema kila jambo liwe la siri liwe la wazi litaletwa
Mhm.
Hukumuni.
hukumuni.
Mhm.
Mm.
Lakini cha ajabu hapa si hukumu ya watu tu inayoangaliwa.
Mhm.
Mhm.
Mungu huyu mwenye kuhukumu naye anapimwa,
Mm.
kwa sababu alilaumiwa kwamba si mwema.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hii hukumu inayofanyika inamthibitisha
Mm.
Mm.
kwamba aha, kumbe Mungu ni mwenye haki.
Mhm.
Mm.
Na mwisho wa yote si kwamba tu kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Naona Ibrahimu alipata nafasi ya kumhoji,
Mm.
Mm.
hivi kweli utaangamiza wenye haki na waovu pamoja?
Mm.
Inaonekana kwamba watakatifu watakapopata ile miaka 1000 watakuwa na nafasi ya kupitia rekodi na kuwa na nafasi ya kusema kweli wewe ni hakimu mwenye haki.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Tuna sababu tu ya kujiweka kwake, tutakuwa salama wakati wa hukumu.
Mm.
Asante. Bila kupoteza wakati na kuja kwako Mchungaji Tuvako.
Mhm.
Tunapaswa kuifikiaje miisho hii ambayo imetabiriwa kwenye Wakorintho wa kwanza 10, 11 na 12?
Mhm. Mhm.
Karibu tufafanulie.
Nakushukuru mwenyekiti, hilo imekuwa fungu letu la kukariri, lakini linatuelekeza katika kile ambacho nisome kwa ufupi sana kwenye ukurasa 128 kulingana na somo letu la juma hili, anaposema hivi: kuhani mkuu hawezi kujitetea mwenyewe au watu wake kutoka kwa mashtaka ya shetani. Hawezi kudai kwamba Israeli haina makosa. Akiwa amevaa mavazi machafu yanayoashiria dhambi za watu anazobeba kama mwakilishi wao. Anasimama mbele ya malaika akiungama hatia yao, lakini bado akionyesha toba na unyonge wao na kutegemea rehema ya Mwokozi mwenye kusamehe dhambi. Kwa imani anadai ahadi za Mungu, kuhani wa kibinadamu kwa niaba ya watu. Kwa nguvu zake mwenyewe mwanadamu pia hawezi kukabiliana na mashtaka ya adui. Nguo zilizotiwa doa, akikiri hatia yake, anasimama mbele za Mungu. Lakini Yesu, wakili wetu, anaomba ombi la pekee kwa niaba ya wote ambao kwa toba na imani wamekabidhi uangalizi wa roho zao kwake. Na hivyo anasema anawatetea, na kwa mabishano makuu ya Kalvari anamshinda mshtaki wao. Na hivyo licha ya kuwepo mambo yaliyokuwa na miisho ya zama zile, kama ilivyokuwa katika uumbaji, yeye ndiye aliyelianzisha.
Amina.
Vivyo hivyo yeye ndiye akaleta gharika kama adhabu kwa uovu wao, Sodoma na Gomora ikaja. Vivyo hivyo katika hukumu ya mwisho yeye ndiye mshindi, na wale ambao tutamtazama, ukimtazama Yesu leo umemtazama mshindi katika hukumu ya mwisho.
Asante. Kwa leo tuishie hapa.
Amina.
Tunapohitimisha kipindi chetu tungepata ombi. Karibu Mchungaji Mika.
Tuombe. Asante Mungu wetu kwa neno hili jema ambalo umelifunua kwetu na kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Asante Baba kwa kutuonya mapema kwa kutumia vielelezo kuonyesha kwamba ni kweli uovu utaadhibiwa, utakomeshwa, na ni wale tu watakao kuamini na kulifuata neno lako na kujisalimisha kwa Yesu ambao wataokoka.
Amen. Amina.
Tusaidie Baba, tusije kuwa miongoni mwa ambao watashtushwa tena kana kwamba hatukujua.
Amina.
Sisi tuliojadili hapa na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ikiwa yuko ambaye hajawahi kukupatia maisha yake na kujikabidhi kwako ili umuongoze na kumwandaa kwa ajili ya maisha haya na umilele, mtendee hivyo sasa Baba.
Amen. Amen.
Asante katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.
Nipende kuwashukuru hadi wakati mwingine.
Amina.
Asante mtazamaji, na kwa kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia kwa siku hii ya leo. Jina langu Habi Machilu Mshana, ndiye ambaye nimekuwa msimamizi mwenyekiti katika kipindi hiki siku ya leo. Lakini pia tu nikukumbushe ya kwamba wale ambao walikuwa wakitoa michango mbalimbali hapa ni Mchungaji Robert Tuvako pamoja na Mchungaji Musa Mika. Hawa wanatoka katika nyumba ya uchapishaji ya Ufunuo. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe, endelea kubarikiwa.